Understand?
Yeah, okay.
Kwa hiyo linapokuja swala la how are we going to promote Diva kwenye baadhi ya vitu vyake, mfano product ya urembo, usinione eti nitakaye eti nimekaa hivi nashika product ya urembo like this. Yo guys, this lazima tunafanya professional photoshoot, picha zinapostiwa very professional. Umesoma journalism, una kadi ya ithibati, unafundishwa kabisa before huja post picha au video lazima zipitie maandalizi ya kueditiwa, kusafishwa, kuwa sawa, ndo zipostiwe.
Yeah. Kila kitu.
Wao waliofanya no interview and they've been talking about me. Hawana filter Instagram. Tena nafikiri ndo wanaongoza kwa photoshoot na filter.
Weka filter.
Because if ningejua kuna interview ya design hii nisingekubali, ningekataa. You should have asked me like, we kama mwanamke unaonekana unapenda urembo, skin care routine yako ikoje?
Okay.
Because naona ngozi yako iko hivi, and when I go through Instagram or social media, people are saying you love using filter or edit yourself. But when I look at you here, yani hakuna utofauti ambao nauona. Unafanyeje yani to keep your skin looking amazing maybe, or your pictures looking perfect? You understand?
Sasa bajeti kiasi gani hadi tupate muonekano wa kupitia skincare yako?
Ndio. Milioni 10 inafika. Yes, milioni 10 inafika na inafika hizi skin care hizi zinasumbua hizi.
Milioni 10 ya Kitanzania.
Because mimi nina perfume ya kichwa. Yani ya wig. Yana perfume, I have a hair perfume. Na face serum. Na serum, anti-aging serum. Hiyo is totally different. Na eye serum ya kupaka tu kwenye ngozi.
Na zote ni brand.
Zote brand. Kuna serum ya kupaka chini ya macho ambayo inakufanya usipate wrinkles. Kuna butter zile unaweka hivi chini ya macho usipate wrinkles. Kuna moisturizer, kuna face cream, kuna body, kuna lotion ambayo ni face lotion. Hapo hapo ni hapa tu, hatujaingia kwenye shingo kushuka chini. Kuna body oil, kuna lotion ya body lotion, kuna moisturizer hiyo kwa bata hiyo. Ukitoka kuoga lazima inanukia, yani ukioga unajisikia kama vile mtu kwa kumwagia kwa bata. Ehe, na hiyo yenyewe sio tu hapo, kuna cleanser, yani unaenda kuoga na cleanser, shower gel, scrub. Kwa hiyo na nini moisturizer peke yake, na unachukua muda mrefu.
Hiyo ngozi yako peke yake tu.
Ukimaliza hapo unapaka mafuta. Mafuta yenyewe sio ya kawaida kawaida. A body oil ambayo haitakubana ngozi yako. Kwa hiyo ngozi hii itakuwa ndo hii, itakuwa ndo hii, itakuwa kwa unapaka mwili mzima. Alafu kuna mask. Ukitaka kulala unafanya face mask. Una yani mengi, unavaa hivi unakaa hivi.
Wanawake mna mambo mengi sana. Noma sana.
Unaonaje? Na sasa hivi wa Korea wameleta nyingine kama hiyo cape, lakini unavaa usoni na macho, unaiwasha hivi.
Okay.
Ina collagen.
Du.
Kwa hiyo ukifanya hiyo skin care routine na hivyo vitu ninavyo, ni kwamba kule hatujamaliza kufix baadhi ya vitu, tungeenda ungeona.
Tungeona.
Kwa hiyo ndani ya miezi 3 unatumia milioni 10. Na kwa sababu vile vipodozi haviishi kila mwezi.
Du.
Vinaweza vikakaa miezi 3 karibia miezi 4. Kwa hiyo 10 million kwenye vipodozi ambavyo ni original unatumia, because my face serum ni kama 150,000.
Du.
Na kuna hiyo anti-aging serum ambayo ni 250,000. And hizi ni brands. Hizi ni brands 100%.
Kweli ile
Kuna sunscreen, like it's sio kama tu eti umetembea kwenye jua, hata ukiwa ndani, as long as jua linapita ndani, unapaka sunscreen kwenye ngozi. Na una muda maalum, unaambiwa asubuhi unaogea hiki, saa 2 hiki, saa. So it cost me almost 10 million.
Kwa maana hiyo kunatakiwa kuwe kuna dokta, una dokta ana specialize tu ngozi yako tu, kwamba anadili na ngozi yako, bwana Diva, tumia hiki, tumia hiki, tumia hiki, tumia hiki.
No, the skincare routine ilivyo inakwambia kwa kwanza inabidi upime ngozi yako, ujue ni ngozi yako ni ngozi aina gani. Mwanamke anapata hedhi, kwa hiyo ni kawaida kuwa na vipele. After that, how do you fix yourself? Na kuna madrip yale, ingawa I don't do dripping like that. I don't even do dripping, but kuna madokta wa ngozi kabisa anakuambia ngozi yako hii umeshapima kwenye sehemu za urembo, kwa kuna vipodozi supposed to use, kuna vipodozi you're not supposed to use. With your age, like you need a lot of collagen or nini, unafundishwa kwamba you need anti-aging, you need sunscreen. Kwa ni vitu vingi, usimuone hivi mwanamke ana ngozi nzuri unless kazaliwa hivyo. Lakini hata ukizaliwa hivyo it's supposed to take care of your skin. Na unatakiwa kuanza hivyo ukiwa na miaka 20 na kuendelea.
Okay.
Kuna sijui drinking water. I don't drink water just like drinking water. Nakunywa maji ambayo ni brand. Mimi yale hata chai, mimi sinywi chai maji ya nani? Ya bombani haya. Ah no. Mimi nakunywa na maji brand napikia chai. Hata chakula kinachopikwa na maji ambayo ni brand. Yaani brand everywhere baby.
Tunanunua dukani maji kabisa, tunakuja tunapikia chai, tunapikia wali na vitu vingine.
Chai, chakula, uso, mimi sioshi uso wangu na maji ya kawaida.
Kabisa kabisa.
Noma sana.
Yeah, I don't want my skin to be irritated. Lazima yani, wewe sio mwanamke uelewe hivi vitu.
Yeah, sure.
Yaani hivi vitu vina addiction mbaya sana.
Noma sana. Okay. Tuweke sawa kwa maana ya Diva, umeanza kazi ukiwa mdogo sana, wakati kuna foolish age, wakati mtu anakuwa akikutana na changamoto ya ushawishi wa kifedha wa kazi, ni rahisi sana kudanganyika na kuingia sehemu tofauti.
Kweli.
Wakati experience yako ya kwanza, kwa maana ya kazi yako ya kwanza unapata ukiwa mdogo, watu wengi ukisikiliza maisha yao wanakuambia mimi nilikutana na rushwa ya ngono. Kwa Diva, wakati unafanya kazi ukiwa kwenye hiyo taasisi kwa umri mdogo kama wewe Diva, unatokea nyumbani ujue unapewa hela ambayo baba kai limit, sio ile ya kupitiliza. Uje kukutana na hiyo changamoto, na kama ulikutana nayo uliwezaje kupambana nayo hadi tunamuona Diva huyo hapa sasa hivi?
My dad alikuwa anani spoil with money. Shout out kwake. My dad alikuwa anani spoil with money. Kwa pesa haijakuwa kitu ambacho kinaweza kikanistua akili, na ndio maana nilivyokuwa namuona my dad as a businessman working, he was my role model. I said, you know what, I want to be a businesswoman kama ulivyokuwa businessman. This is what I want to be rich, I want to be this and that. Kwa hiyo nimejifunza sana upande wa biashara kupitia my dad na the way alivyokuwa anafanya kazi. So alikuwa anani spoil, kwa sababu mimi kwa mtoto wa kishua, yani zile akienda golf niko naye. Babangu alikuwa rais wa golf Tanzania. Kwa akienda golf niko naye. Akienda sijui wapi mimi twende tupo. Kwa hiyo alikuwa ananipa pesa. Kipindi kile sikuwa natumia, naziweka. Na nilikuwa nagaia saa nyingine marafiki zangu nini. Lakini mimi nina bahati tu just in this life, wanakuambia born lucky. Yaani ile hakika mimi nimebarikiwa kwa sababu sijai kupitia rushwa ya ngono.
Okay.
Kwanza mtu aniombe rushwa ya ngono mwenyewe unaniona mimi nilivyo.
Sasa kipindi hicho?
Mimi niko hivi hivi mkali hivi mkali.
Wow.
Mimi nimezaliwa hivyo mkali na mambo ya kitotototo sometimes mizinguo kwa mtu yani kunifuata hivi anajishauri. Mimi kuna mtu mmoja nilimwambia ni mimi mtu anipe mimba mimi nitamchukia kweli. Huyo babu alikuwa anacheka, babu yetu mlinzi nakumbuka, ananiambia nyumbani wewe mwanaume mimi anipe mimba. Kwa akawa na hapo niko maarufu kabisa, nilikuwa nashangaa yani unapewa mimba kubwa unazaa. Lakini baadaye nikaanza kutamani kuwa na mtoto. Kwa hiyo yani mwanaume alikuwa akinifuata, ndio maana sina historia sana ya wanaume kama umechunguza. Alikuwa akinifuata, anajishauri. Kwa hiyo mimi sijai kukutana na rushwa ngono kiukweli.
Okay.
Kabisa kabisa. Na hata nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa treated kama mtoto wao.
Okay.
Tena alikuwa ananiambia mtoto, yani naitwa mtoto. Lakini nilipoanza kuwa mkubwa nilikuwa sipendi walikuwa wananiita mtoto. Nilikuwa nasema mimi sio mtoto, msiniite mtoto. Huo ndio ulikuwa ugomvi wetu mkubwa. Nikasema mimi napenda kulalamika, kuongea. Sitaki, I don't like this, leave me alone. Kwa hiyo wengine wana perceive like huyu anapenda kulalamika, lakini that's the way of me expressing myself. I can just keep myself quiet, but me saying or complaining is just part of my nature. Yani kwa hivyo, yani mimi jua nimedekezwa na bibi yangu. Kwa hiyo kitu kidogo yani ilikuwa ile lazima nilalame yani.
Okay.
Nitalalamika. If I don't like something I say it. If I like it, I say I like it. Sio mtu ambaye eti naona hii nyekundu niseme hii nyeupe. No.
Okay. Diva, umekuwa daraja kubwa sana la wasanii wa Bongo Flava, movie, kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Moja kati ya nishawahi kupata nafasi ya kusikiliza interview zako, wewe ni moja kati ya watu ambao walimpa Gigy Money interview ya kwanza. Yaani ulikuwa unafanya kazi kwenye kituo kikubwa ambacho chenyewe kilikuwa kimetengeneza level kwamba huyu anatakiwa awepo kwenye interview, huyu hajafika kwenye hiyo level. Lakini kupitia nguvu yako, kupitia huruma yako, kupitia daraja lako wewe kwa watu, ukampa nafasi. Lakini tukirudi siku mbili tatu nyuma, kulikuwa na sitofahamu. Nilipata nafasi ya kupiga story na Gigy, aliongea yake, lakini tuweke sawa hii. Wewe kuwa daraja tu ni umeashiria kwamba ulianza kuwa na love naye, love nao generation ambayo umeipambania uko na chuki nao, lakini sasa hivi imekuwa tofauti kidogo. Unahisi hasa nini?
Kwa sababu also wana drop out and I'm still the diva. You understand? Yes, because my lifestyle is different. My fame is not based on wanaume or ulevi or makundi ya watu. Mimi nitaongelewa, nitasema sijui kupika story.
Yani na nimekuwa daraja mno mpaka sasa hivi sitaki tena, kwa sababu kwa nchi zilizoendelea mtu ambaye alikupa the first interview, you should have respect that person.
Okay.
It's totally different. Mtu anataka kubattle na wewe, alafu we are not friends. As a matter of fact, I don't like her. I don't like her at all right now. Right now I don't like her at all. Sitaki mazoea naye, sitaki naye chochote. Ndio maana nimemsue and I'm very serious. I'll make sure hii inaenda mahakamani kweli, kwa sababu sasa hivi iko Oysterbay Polisi, inaenda mahakamani. I'm not withdrawing anything. Tutapambana naye mimi na yeye kule mahakamani, ili iwe fundisho kwamba you need to respect people. You don't wake up ukaanza kuongelea watu ukawatukana, alafu watu wakuachie tu. Amekuwa akifanya hivyo kwa wengi, watu wengi wamemwachia, but with me I'm taking actions. So I'm taking, nimeshachukua actions. Na I would really like to say this. Hakuna umuhimu wa mwanamke kutukana watu ili awe maarufu. Kwamba for you to be famous you have to go Insta live unakutukana wenzio kila siku, kutoka leo huyu kesho yule. Fanya kazi yako nzuri. Kama umerelease kazi yako ikiwa nzuri, tutaipenda. Sijaona Mbosso akiingia Insta live au kufanya interview za kutukana watu. Lakini EP yake was number one EP, Power, number one song in the nation. We all love it and support it and we love him. Sijamwona akiongea vibaya for him to sell his music. So I think yeye when akiwa na release nyimbo anataka kupata endorsement, anatafuta someone to attack. Na inakuwa ni plan kabisa, strategic, wanakaa wanapanga.
Okay.
Mguse huyu ili ongelea, kesho utasikia unaenda mjini, I introduce vitu vyake.
Kimgusa unaenda mjini.
Sasa mimi sitaki mazoea. Na sio muhimu kuwa na urafiki.
Yeye kuna moja madai, moja moja.
One minute, sorry.
Okay.
Sio muhimu na sio lazima mtu kuwa na urafiki na watu.
Na mtu.
Let's just work together and associate.
Sure. Sure.
But my life is my life. Kama nilikuonea huruma ukiumwa ukaona kama najipendekeza, nilikuonea huruma unaumwa. Are you okay? Pole. How are you? Na hili na hili, pole kibinadamu.
Kibinadamu.
Sasa kama unaona mtu anajipendekeza, kwa sababu anajipendekeza kwake kwa kipi? Nimemzidi everything in his life. Yeye hata nizidi labda dhambi tu chache chache ambazo yeye mwenyewe anasema nimekuzidi mpaka dhambi. Lakini career wise and professional, man, I'm a legend. Wanasema legend in this country. Alafu mimi naangalia legacy.
Gods.
Yeah. Mimi naangalia legacy, mimi nataka watu kesho wamzungumzia Diva, wamzungumzia mtangazaji bora Tanzania. Na tuzo za Afrika 5 kwa mwaka huu tu.
Do.
Nimekuwa featured kwenye the Pinnacle Magazine West Africa, Ghana and Nigeria this year. Hiyo mimi ni achievement ambayo naitaka. I want to do my podcast. I want to do my things. I don't want to be dragged kwenye drama za mjini na wasichana wa mjini. Hazinisaidii, hazijawahi kunisaidia.
Sure. Sure.
Kwa hiyo ningependa tuheshimiane, na hatuwezi kuheshimiana kwa maneno.
Sure. Sure.
Sasa nilishampeleka mahakamani, Zuchu akamuomba Zuchu nimwombee msamaha, alilia, nikamsamehe. Sasa itakuwa kila siku amsamehe mtu ambaye sasa hivi sio mtoto tena, mtu mzima.
Yeah, sure.
Yule mtu mzima sio mtoto tena.
Sure.
So I think pia TCRA naomba niwaombe, anasisitiza mkazo na nitawaandikia barua proper. I think that lady inabidi aadabishwe.
Sasa.
It has been too much kutukana watu, kudefame watu, na anatumia mitandao, na ni kosa kisheria kutumia mitandao vibaya, matumizi mabaya njia ya mtandao. Na sielewi kwa nini huwa anaachiwa. Vitu vingi amefanya. So akiadabishwa yule, itakuwa ni funzo kwa the new generation kuanza kuogopa na kuona sheria zetu zinafanya kazi. Akiendelea kuwa vile, ataharibu baadhi ya watu, including watoto ambao wanaamini fulani is a celebrity, fulani is like that, fulani hivi nitafanya kama huyu, nitafanya kama. Kwa sababu sisi ni celebrities ndio tunaharibu watu kabisa.
Kabisa.
Mimi nikisema nimenunua wigi milioni 10, 20, mtoto wa mtaani au msichana atatamani, atafanya kitu tofauti ili aishi that lifestyle.
Kabisa.
Lakini si ni lifestyle zetu kwa sababu ya kazi tunazofanya. So the way anafanya vile, ndio maana unaona watu ambao wanaomsupport pia, ukianza kuangalia mwenyewe unajichokea. Ina maana anaharibu generation ambayo inaweza ikamchukulia kwa njia nzuri. Wakaona I can be like this, nikatukana watu, kaingia nikatukana, kaingia. With me, nataka ajue kwamba mimi sio level yake. Mimi kazi yangu ni kulinda brand yangu na protect my career. Ye kama anaishi maisha yale ni yeye. I don't want to live that life. Na building respect and crossing na boundary ambayo ame cross, my legal action is still there, my dear. I'm not withdrawing anything, and to tell her the truth, for now, I don't really like her.
Okay.
I want nothing, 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 100% completely to do with her. Na ndio maana nimechukua legal action.
No. Okay. Sasa nataka nia ni kuweka sawa. Moja kati ya maswali niliyomuuliza nilimwambia uliijibu post ya Diva ambayo Diva alikuwa anaongea kuna watu wanaungana, walikuwa wanaungana kwa ajili ya kumattack,
Wali. Yes. Which was very true.
si ndio? Yeye kwa ile statement yako ilikuwa anaona kabisa wamemwattack yeye.
Was that attacking? Ulisoma the comment? Ilikuwa ina attack au ilikuwa inaelezea story ilivyokuwa?
Ilikuwa inaeleza story.
Ilivyokuwa.
Yeah.
The past tense, right? Kuna sehemu nimemtukana au nimemkosea heshima? Because everything that I was nimecomment pale alikuwa anafanya, kuna evidence zipo kwenye YouTube. Everything she was doing on the YouTube, kwenye Insta live zake zipo YouTube zimejaa. Nilidanganya nini?
Anasema ni interview ya nyuma ambayo marehemu Dida alimuuliza. Alimuuliza, yes.
Walini drag. Dida, RIP. I don't want to go into details, naheshimu wafu, but kuna vitu havikuwa sawa.
Okay. Okay. Yeah. Havikuwa sawa.
So nikawa dragged kwenye hiyo drama, so watu wauze vipindi. I think watazamwe, sijui mimi sielewi. I don't know why I'm always being dragged into these dramas. Kwa hiyo it was well strategic, wametengeneza strategy, alafu mimi nikawa dragged into that. And I made it clear that day that mimi sitaki mazoea naye huyu dada. She's so disrespectful. And akalia akiomba basi kama kuna kitu nimekukosea nisamehe.
Gigy alilia kwa kuomba msamaha.
Dakika 5 unaweza ukatafuta hiyo interview. Jamani, mliona ile interview?
Okay.
Cameraman alilia akaomba msamaha. Akatolewa hadi nje. Kabadilika, anaanza kumtukana. Kwa ni mtu anabadilika badilika. Kwa mimi watu wa design ile with me, I'm sorry. I don't associate myself.
Dawati la wanawake likisema sasa sisi tunataka wanawake wawe na umoja, wakae chini, wawe na kitu kimoja.
Sitaki chochote na yeye.
Tunaweka Gigy hapa, tunamweka nani hapa?
I want nothing and I mean nothing to do with her. Out of my league. She's out of my league. She's completely 100% out of my league. Na ndio maana sikutaka kubattle naye chochote. Anasema nimemtukana mtoto wake. Umeona mimi nimempost mwanae?
Hapana.
Na ndio anachofanya, anafanya vitu vibaya. Alafu akiona vile vitu vina backfire, anamtumia mtoto kama kinga ya kuendelea kufanya anachofanya. Nina mtoto ukimwona na mimi tumefanana big time.
Copy and paste.
Unasema yule sio babangu, babangu fundi seremala. Sisi tukienda kule mahakamani, I would like a proof.
Anasema yule sio babako, babako ni fundi.
Seremala na mamangu alikuja nikamkataa, nimekataa wazazi wangu. I need a total proof. Mimi nitafanya DNA tena pale mahakamani ku prove if that man is my dad. Yeye yani mimi naenda, yani mimi na yani sicheki wala nini. Alafu watu eti mtu anakuja kuniuliza mimi, kweli umewahi kuwakataa wazazi wako? Kwa sababu mtu mmoja, umeona sasa mtu anaweza kuharibu jamii.
Do?
Kwa mimi ile sio tu kanikera mimi, kamkera hadi mzazi wangu. Mzazi wangu is well respected businessman.
Yeah.
Amesomesha watu wengi sana kwenye nchi. Amenifundisha mimi upendo kwamba hata ukipata milioni 2, milioni 1 gawa kwa watoto yatima. Anaheshimika kuliko yeye. Anasema namng'ang'ania mzee Malinzi. Namng'ang'ania. That man is my dad. He was there when I was sick, wakati nasoma. Leo hii nikiwa na matatizo ya mahusiano, nikiwa na jambo lolote naongea naye, naonana naye, akiumwa, my dad aliumwa nusu ya kufa, I was there. Unamwongelea mtu ambaye ni well respected kwenye maisha ya kibiashara, hamgusi hata theluthi. You understand? Anakurupuka kurupuka tu, anaropokwa ropokwa, matumizi mabaya, mtandao, uzushi uzushi. So me, I want everything iwe proved in court. Ile ni defamation. I was very disappointed na wewe pia, lakini nashukuru mmeniita. We are clearing this air.
Okay.
This is a professional move right now. Lakini reality check, I want nothing to do with her. So anabadilika badilika. Dakika moja unavyokuwa naye, dakika mbili sio yule. Na ana uongo, anatengeneza sana maneno. Nia ni nini? A trend. Apate followers, apate comments and views, apate endorsement.
Huwezi kufanya hivyo vitu bila kuchafua wenzio kweli? Mbona mimi naona kuwaga na mabalozi balozi kibao. You understand? So mimi I did not like it and nikachukua legal moves, but I don't want nothing to do with that lady kabisa.
Ikitokea kabla ijawa kubwa kufika, akaomba msamaha, akaja Dadiva, yaishe, nisamee.
Ishakuwa kubwa, ishafika sehemu husika. Yani wanasema God forgives, I don't. With her I am not going to forgive her. Na sihitaji aniombe msamaha. Na kama alivyosema anapenda mahakamani kuliko Instagram. Tutaona kama anaona mahakamani is the place atapapenda kuliko Instagram.
Okay.
Yes, tutaona. ARB sijui ni makaratasi sawa. Utaitwa, usipoenda sheria itafuata mkondo wake, utafuatwa. Lakini mimi nashikilia pale pale, kesi yangu inaendaje? Naitaka hii iende huko. Tukimalizana Oyster Bay Police. Si msamehi na sitaki aniombe msamaha, na akasema atishitishwi, mimi sitishwi, mimi nimefanya. Na ndio maana uone nikiwa na pressure. Nafuata mpelelezi wangu umefikia wapi? Umefikia wapi? Kwa sababu na process ya mahakama. I'm waiting. Kishamaliza kukusanya evidence. Twende.
Noma sana.
Noma mwanangu, noma sana. Na hiyo ni fundisho.
Bwana.
I'm sorry to finish.
Okay.
Yes.
Okay. Hii ni Batani, dakika kadhaa kubwa nzuri zenye uhakika za kupiga story na Diva the Boss kupitia Batani. Mimi naitwa kaka mkubwa Diba kiongozi, niite Didage, Dichireani, Di maziwa, di kila kitu, ni Friday. Tunapiga story zote, lakini naomba nikushukuru sana Diva.
Same, same.
Bana.
Same.
Wanakuambia maisha ni kujifunza, na ukijifunza unasimama mbele na mbele zaidi. So asante kwa muda wako, lakini pia asante kwa kuweka kila kitu kikakaa sawa.
Kabisa. Thank you.
Mimi naamini imani yangu inavyonituma, ipo siku tutacheka tena na tutaongea tena na Gigy.
Kabisa. Kabisa.
Bose na makise.
Hii Crown Media. Batani. Hapa ni nyumbani.